Phone yesterday night we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata nikidecline, she kept calling back.
Unipigia mimi?
Yes. So who is Amanda?
Zuchu ameweza kurelease wimbo mpya ambao unajulikana kama Amanda, ambao ni ngoma inasikika iko na energy zaidi, lakini kuna watu wengi wameweza kuikashifu ile nyimbo akisema Zuchu siku hizi inaonekana ni kama haimbi, anaweka tu maneno fulani alafu beat inatembea. So Zuchu amekuwa akipingwa sana, wengine wakisema ile nyimbo ambayo ametoa ni ya kitoto sana na ni nyimbo ambaye haiko sawa kabisa, ndio maana watu wamekuwa wakikashifu kwenye mitandao, lakini Zuchu ameweza kustand kwenye msimamo wake na akaweza kureply kwenye mafans, akawaambia kama mnashindwa kusupport nyimbo yangu mpya, mnaweza tafuta watu wengine ambao mnaweza kuwa support, mwachane na nyimbo yangu. So Zuchu amekuwa ako gangari sana kwenye nyimbo yake ambayo ni Amanda, ambaye inaonekana anamlilia mpenzi wake akiuliza Amanda amekwenda wapi, na watu wengi wamekuwa wakisema Amanda itakuwa ni Diamond alikuwa amepita na Amanda, wakisema Zuchu ameweza kuheartbreakiwa na Diamond Platnumz. But even before that walikuwa wameweza kurelease kipande fulani ambayo Zuchu anamcall kwa simu, kwa video call, akimcall Diamond Platnumz na akamuuliza hebu niambie Amanda ni nani. Baadaye wakaweza kurelease track ambayo ni kali sana, but Zuchu kwa ile track watu wameweza kusema haiko sawa na sio mziki bora. Though ni ngoma ambayo imekuwa ina trend kwa sasa, kwa platform zote imekuwa ndio inachaguliwa zaidi na zaidi. So my friends wa Black Mind Production Media, tunataka mtuambie kitu ambacho Zuchu aliweza kureply mafans wake ni kitu ambao kiko sawa ama hakiko sawa, na pia mtuambie kama nyimbo ambayo Zuchu ameweza kutoa inaitwa Amanda ni track kali au sio kali. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.